Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twastahiki kumshukuru kwa mengi sana, mengi mengi, kila jambo anastahiki kushukuriwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa la kumshukuru ni kubwa, Ramadhani imetufikia hali ya kuwa na sisi bado ni Waislamu, alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Kadhalika imetufikia bado sisi tuko hai, ni neema kubwa. Kadhalika ikatufikia tuna na afya, alhamdulillah, tuna na akili, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidumishe hizi dini, afya, akili, insha Allahu taala, ya kutambua yaliyotambuliwa na Mwenyezi Mungu. Maana akili nyingine hayaelewi ila mambo ambayo kwamba kesho itayuta ile akili kuyatambua mambo kama hayo, kesho itayuta ile akili kuyathamini mambo kama hayo, kesho itayuta ile akili kuyapambee mambo kama hayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa akili, ukawa wewe sio ule utakao kwenda kuzungumza na kunena kesho siku ya Kiyama. Lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lao tungetumia akili tungekuwa si watu wa kuingia motoni. Kwani wewe ulikuwa kwa mwandazimu, ulikuwa hospitali ya wandazimu, ya wakichaa, ya mentali? La, lakini ulikuwa huna akili yako haikupekei kuyatambua yale mambo yaliyotambuliwa na Mwenyezi Mungu, kuyathamini mambo yaliyothaminiwa na Mwenyezi Mungu, kuyapambee mambo yaliyopewa mbee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na twamuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa wape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awatatulie, awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape afya na afwa na sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Hichi ni kipindi sisi huendelea saa 4 mpaka saa 5 cha kuelezea malezi katika Uislamu. Na tukikusudia malezi twamkusudia namna gani yatakiwa tuwalee watoto wetu, sawa watoto tuliowazaa, sawa ni watoto tuliowatukua kuwalea. Malezi katika Uislamu ni kitu muhimu sana, na mwaka jana tuliendelea tukafika katika at-tarbiya ala al-akhlaqi wal adab, na hii ndiyo kitu ambacho sasa kimekosekana, kumlea mtoto malezi kwa kumpa tabia njema na akhlaqi njema. Kwa lugha fupi, wengi hivi sasa au wengi sasa hiyau hufuga wana, hawalei wana. Kuna kuyea na kufuga. Kufuga ni kama kumfuga hayawani ng'ombe na hayawani mwingine kuku. Uwe wewe umemwekea banda la kulala, umemwekea buru yake, umemwekea wisha wake, umemwekea manyasi yake, basi humpa kula na ukimpa pa kulala, lakini huna mafundisho yoyote mazuri umpao kijana kama ule, na haitakiwi. Ule si hayawani. Wengine utasikia wakikwambia, mimi watoto wangu mashallah hawalalamiki. Kwa nini? Kwanza mashallah mimi nina tabia, kila nikija maskirimu, kila nikija machakleti, kila nikija mabiskoti, kila nikija kadhaa wa kadhaa. Wana internet ndani ya nyumba, kila mmoja ana tabu yake, kila mmoja ana iPad yake, kila mmoja ana simu yake. La, haya yote hayatofaa wallahi. Tabia, adibu akhlaqakum, adibu auladakum fa innahum khuliqu lizamanin ghaira zamanikum. Wapeni tabia watoto wenu, wao wameumbwa kwenye zama sio zama zenu.
Tutakuwa twalalamika kila siku kwa sababu hatukuwafunda, hatukuwaelimisha, hatukuwapa adabu, hatukuwapa mafundisho. Na hii ndiyo matatizo yaliokuwa makubwa sasa, jafwa, umbali, kutengana baina ya wazazi na vijana. Tatizo ni kwamba wazazi hulalamika, vijana wa siku hizi. La, ni wewe mzazi wa siku hizi huna nafasi na wanao. Huyui kwamba mtoto wako ndio rasilimali yako. Sasa katika kitu kinachotakikana, min ahami ma yanbaghi an yurabba alayhi al-atfal al-akhlaqu al-fadila. Katika kitu muhimu sana ambacho takiwa kulelewa watoto ni kulelewa kwa tabia njema. Wa tarku al-akhlaqi sayyi'a, na kuata tabia mbaya. Walelewe kwa tabia njema na waweze kuepushwa na tabia mbaya. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atolea habari kisa cha Luqmanul Hakim, namna gani alikimfundisha mwanawe kuwa na tabia njema, akimwambia wala tusair khaddaka linnasi, usipondoe, usigeuze kishogo chako, kitafute chako hichi kwa watu, ima kwa kuwadharau, ima kwa kibri. Nani huyo azungumzao na mimi naye? Au wewe unajua mimi ni nani? Hebu achana na mimi. Haifai. Yaani wewe usigeuze uso wako ukizungumza na watu. Kuna watu wana tabia akitaka kuzungumza na wewe mpaka angalie nyuma. Nini? Kwamba yeye ni boss. La. Au watu wakizungumza na wewe muwekeleo. Sio mtu zungumza na wewe na wewe uangalia kwingine. Hiyo si tabia. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usende kwenye ardhi na gogi na kuikua na kujigamba. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtarin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kufanya kibri, mwenye kujigamba, mwenye kuikua, mwenye kuionesha, mwenye kuifakhirisha, hapendi. Waqsid fi mashika, ukienda nenda mwendo mzuri. Waqsid fi mashika waghlul min sautika, kadhalika ukizungumza zungumza na sauti ya taratibu. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, sauti isopendekeza ni sauti ya punda, sababu hayui kupiga kutoa sauti ndogo, akianda tu huanda nayo kwa sauti ya yu. Na kuna ijazi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea habari ya sauti ya punda, lakini insha Allah Ta'ala iko siku tutakuja kuyaelezea. Kwa hiyo utaona namna gani Luqman Al-Hakim akimfundisha mtoto wake kumwambia la tusair khaddaka linnasi, kwa maana usiwe na kibri ukawadharau waja wa watu, ukawa wewe wapondoa uso, ima ukizungumza nao au wao wakikuzungumzia wewe. Hali zote mbili hizi hazitakikani. Kwa hiyo haitakiwi ukimwona kijana akizungumza na mwandani wake yuazungumza naye hali na yeye uso ameugeuza. La, hii si tabia, hii si mila, hii si dasturi. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi hali ya kuwa wewe ni mwenye kujikua, mwenye kujigamba, mwenye kufanya kibri, Mwenye kujiona ni jabara na anid, kwamba hakuna kama wewe. Kwa nini usifanye hayo? Kwa sababu Mungu hatakutukia, hapendi hayo. Kwa sababu utaona inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujionya katika nafsi yake, kujiona hakuna kama yeye, hakuna anayefanana na yeye, hakuna amfikiao yeye. La, haitakiwi. Waqsid fi mashika, na ukitembea tembea kwa upole. Waqsid fi mashika, ukitembea tembea kwa upole. Waghlul min sautika, kadhalika ukizungumza, wakati ukizungumza na mwandani wako usipige makelele. Na tufahamu jamanini, kumpigia kelele kijana, kuna watu wapenda sana makelele nyumbani kwao. Utasikia hoyo humtukana, humpigia kelele. Ukimwona mtu namna hini, huyu amekosa uslubi muhimu sana katika kuyea. Angalia, utake usitake, kelele haziyei wala lugha kali haifahamiki. Na wewe tamali, hakuna wanaopendana, hakuna walokubaliana wakazungumza kwa mayowe. Utasikia mathalan mume na mkewe wakati bahari iko shwari huzidi kuvunda sauti. Kwa nini? Kwa sababu moyo usikiao ni moyo, si masikio. Masikio ni sehemu, hili sikio hili ni sehemu ya kupita maneno tu kwenda kwenye moyo. Na ndio kaona mshairi alituambia iye, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustama'in walqalbu fi samami. Henda mtu kahukusikiliza, lakini moyo uko kwenye kiziwi, moyo wake hata uko mbali, wewe hunena naye, yeye moyo wake uko mbali. Wewe ukaona humwelekea, ukisha ukimuuliza fulani, umenifahamu? Ha, ulikuwa ukiniambia nini? Ah, mimi zungumza na wewe kuanzia saa hiyo. Yeye kweli sikio umeliweka, lakini moyo. Na ndio kaona Qur'ani imetuambia iye, fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Manake insat haila bilisgha, pulikani, pulika. Ndio ule ukaona hata ule mshairi aliponena yeye, pulika nikupe usemi, manake usisikiliza. Sikiliza, waweza kusikiliza tu, lakini kupulika ni zaidi ya kusikiliza, yani ni azima nami moyo wako. Sasa moyo haukuzoea kuambiwa kwa ukali, wala hauelewi ukali, lakini kila ukiambiwa kwa maneno taratibu. Sasa ukizungumza na watu, waghlul min sautik, nena nao kwa taratibu. Ukinena na mwendo, nena naye kwa taratibu. Ukinena na mwanao, nena naye kwa taratibu. Waghlul min sautika, mwando waqsid fi mashika. Ukitembea nenda imshi mashyan muqtasida, laysa bilbat'i almutathabbit wala bisari' almufrit. Ukenda nenda mwendo wa wasitani, sio uende taratibu kama kinyonga lumbu yule kamilio. Wala usende haraka haraka. Kama kule kwetu kuna hayawani keti pwani huitwa kululu. Kululu wale akitoka shimoni au akiwa ukimbia shimoni ni rabe, hana breki. Nenda taratibu, wasutani, nenda mwendo wa wasat. Waghlul min sautika, na ukizungumza usiinue sauti. Angalia, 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 angalia mafundisho ya Qur'ani yalivyokuwa mazuri. Ukitembea usitembee haraka sana, wala usitembee taratibu sana. Kuna tofauti ya utembeaji wa kike na utembeaji wa kiume. Hunu ni utembeaji hupewa mwana. Mwanamke utembeaji wake haufai kufanana na mwanamume, kwa sababu mwanamke si kama mwanamume. Akitembea mwendo mrefu aweza akajiumiza sehemu fulani, na akitembea kidogo aweza akajilainisha sehemu fulani. Kwa hiyo mwanamke atatunga hutembea mahala gani, kwa sababu mwanamke kuna mwendo wa kutembea mbele za watu, kuna na mwendo kutembea mbele za mumewe. Hizi nzitu lazima zitofautishe. Lakini kijana bisifatin amma yatakiwa aambiwe namna hini. Waqsid fi mashika, yani imshi mashyan muktasida, nenda mwendo ambao kwamba si wa haraka. Waghlul min sautika, sauti yako usiinue sana wala usiinamishe sana. Inna ankara al-aswat, sauti mbaya, la sautul hamir. Yani kama Mwenyezi Mungu afananisha, ukimwona mtu inua inua sana sauti kama punda, kama punda. Manake punda akitaka kumuita mwanawe, kumuita mwendani wake, hata amemuona mwendani wake atapiga panda kwa sauti ya yuu na huyu hapa. Na katika mambo ambayo kwamba hulelewa mtoto akapewa mafundisho yalokuwa ama ni kumfundisha kijana namna gani atakiwa ale na akila ale vipi, adabu ya kulala, adabu ya kuinuka, adabu ya kuvaa nguo, adabu ya kuvua, adabu ya kuingia choni, adabu ya kutoka choni, adabu. Yani ule kijana apewe mafundisho kwa ukamilifu ili apate kuyua ni kitu gani chatakiwa awe nacho. Angalia hadithi iliyopokewa fa an Umar bin Abi Salamata qala kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa ni mwana, nilikuwa ni kijana katika mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kanat yadi, yani Mtume amempakata ule kijana kwa lugha, yani alikuwa amepakatwa na Mtume na yeye kijana kitoto. Kuna watu jamanini hawajaliwa kuwapakata wana wao, haswa kijana wakati wa kula. Ni kijana aweza kula, lakini wakati wa kula akamweka kwenye mapaja. Kuna watu ndo hataki kukurubiwa, wote nichafulia nguo huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweka huyo Abi Salamata. Kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ni mwana mimi niko kwenye ziweo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, mkono wangu ulikuwa ukizunguka zunguka kwenye sinia. Tena huyu kijana mara atakupeleka kule, mara atakupeleka kule, mara atakushika hichi, mara atakushika kile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, ya ghulam samillaha, kijana piga bismillah. Mwanzo piga bismillah kabla huyala we. Na hii tulikifundishwa. Haya, umeshapiga bismillah? Haya, mmepiga bismillah nyote? Siku hizi kila mmoja haya, welcome, haya kula. Na utaweza kumfunda mwanao namna ya kupiga bismillah, kwamba wewe kila ukitaka kumlisha mwanzo wewe wapiga bismillah.
Kisha amwambia haya, bismillah, tule. Ya ghulam samillaha, piga bismillah, mtaje Mola wako subhanahu wa ta'ala, kwa maana qul bismillah wa kul biyaminik, na ukila tumia mkono wako wa kulia. Kul biyaminik, jitahidi ukila kula kwa mkono wako wa kulia. Fama zalat tilka tu'mati, sikia asemaje huyu kijana, haikuwata ndio kula kwangu. Sasa nikiwa nitaka kula mwanzo piga bismillah na hula kwa mkono wa kulia. Unaona namna gani alifundwa wasia mara moja tu, lakini alikuwa bado kali ni kijana. Alipopewa mafundisho kama yale hakuyawata tena, hakuyaepuka tena, ikawa ndio dasturi yake, ndio kawaida yake, ndio namna yake. Saa zote yeye akitaka kula akumbuka wakati alipokuwa akiambiwa na Mtume swalla sallam, ya ghulam samillaha wa kul biyaminik wa kul mimma yalika. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba latakiwa tulisimamie, atarbiya ala maarifati alhalali walharam, tuwafundishe vijana wajue hichi ni chafaa, hichi hakifai, hichi ni halali, hichi si halali, hichi ni chake, hichi si chake, hichi ni chako, hichi si chako. Sio kijana atakacho wewe, huyu akitaka yambo. Sasa wewe akitaka yambo paka atimize, basi astaghfirullah, imekuwa Mwenyezi Mungu ndo akitaka yambo, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwingine yote hakuna nafasi hiyo, hakuna nafasi hiyo. Kwa nini umpe nafasi hiyo mwanao wewe? Hoko nkumkosesha maadili hoyo kijana. Haitakiwi kwanza kuwa tuwe na tabia ya kuwafunda wana atakacho apewe. Inshallah Mungu akitujalia, Mungu akituwafikia, usimwahidi moyo kwa moyo, waweza kumpa tamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitufungulia, taangalia nkwete hicho nkwete kingine. Mimi nataka lazima. Hakuna taka lazima, na wewe ukawa wayuazi. Jamanini, wazazi wendani wangu, tufahamu kijana kila akiwa ayua kukuambia nataka, ayua kwamba wewe wataka kweli au wewe hutaki. Huelewa sana vijana, huelewa kushinda sisi watu wazima. Kwa kuelewa huelewa sana. Sasa sisi ndo hukosea, tukasikia ukasikia ukamwambia mwate nawe hana adabu wewe, mwate tamuondoa ndiani. Yeye ameyua kwamba wewe utamuondoa ndiani. Usimuondoe ndiani, mfundishe uhakika itakiwavyo ni vipi, ajielewe, ajitambue, aifahamu. Kwa hiyo ni muhimu kijana ayue kwanza hii ni halali si halali, la kwanza. La pili, baada ya kuelewa kwamba hii ni halali au si halali, aelewe hii ni yake au si yake. Ikiwa ni halali, sio kwa kila halali afaa kukitukua, ni chako. Kama si chake asikitukue, kama ni chake sawa. Yambaghi ala wali amri tifli an yuallimahu alhalala walharama wala yaqula ma zala tiflu saghiran ala dhalika, wala haneni kwamba huyu kijana bado kali kijana nanyi kijana mdogo mwataka kumwekea zikwazo, mwateni hata kama ni haramu, hayaandikiwi madhambi wala haandikiwi thawabu. La, haitakiwi, haitakiwi namna hiyo. Tusiangalie huandikiwa au haandikiwi, tuangalie ni halali au ni haramu. Tumfundishe kwamba hichi hakifai, Mwenyezi Mungu hataki, hii ni mbaya. Ya. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtapisha mwanawe Hasan, muyukuwe Sayyidina al-Hasan, wakati alipokula tende za zaka, akamwambia kikh kikh, kama sisi kumwambia kh, kh, kh.
Yani hata usile hiyo. Alipokuwa Sayyidina al-Hasan amelazimu kula, Mtume akamtia vidole mpaka akaitapika. Masahaba akamwambia Rasulullah, huyu ni mdogo. Akamwambia naam, haifai, lakini kula hii ni ya nini ale? Si halali yake, haistahiki yeye kuila hii wala kuitumia, kwa sababu ukimuatilia, man shabba ala shay'in shaba alayhi, mwenye kukulia yambo huinukia nalo, kisha atakuwa hajali kula haramu, hajali kula maovu, hajali kula zibaya, ima ameona, ima amesikia, ima ameruhusiwa. Waman taawada amran istamarra alayhi, na atakaye kuzoea yambo huendelea nalo lile yambo baadaye. Kisha ikawa sasa tabu sasa ikupe uthakili namna gani utaweza kumwatisha. Washindwa sasa, hujui utumie mbinu gani, hujui utumie ndia gani ya kuweza kumwatisha asifanye jambo kama lile. Waqamatu al-audi fi saghiratin mumkina wa iqamatuhu idha sara salban mustahila illa an yuksara. Na siku zote kuweza kuilingamanisha kijiti kikiwa ni kidogo au mti umepinda ukaweza kulingamanisha ukiwa ni mdogo ni kazi rahisi kuliko kulingamanisha ukishakuwa ni jiti limekuwa kubwa. Huwa mawili sasa, ima usilingane au uvundike. Sasa ule kijana kumpa malezi, kumlekeza mahala pasawa, kumlekeza mahala pazuri, kumwepusha na mahala pabaya, kumfahamisha hili halistahiki, hili halifai, hili ni sizuri, hili ni baya, naye akiwa ni mwana mdogo ni rahisi sana. Lakini baadaye akishakuwa mkubwa, utatumia kila aina ya lugha, hatoweza kukufahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamishana na kueleweshana mapema, kuanzia bado ule kijana akali ni mnuna, akali ni mdogo. Wa ila utasubiri wakati ambao kwamba wewe wataka kumuyuza, kumfundisha, ikawa tena hayafai tena mafundisho. Na siku hizi imekuwa ni muhimu, bali imekuwa ni wajibu, badala ya kuwa wewe wamsimamia mwanao na uyuwe mwanao hufuatana na kijana gani na rafiki gani na wewe henda sehemu gani. Ni muhimu sana kuliua hilo, manake wewe waweza huku ukahumpa mafundisho, lakini kule endako akaona mafundisho mengine yakamwathiri zaidi, kwa kuona kule kuna ihmali, wazazi wa kule wana ihmali na wana wao hawana umuhimu. Yeye akaona kwamba huku hudhulumiwa, huku hapewi mazuri. La, haitakiwi. Na ndio kama tulivyoelezea namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwalea watoto namna ya kujua halali na haramu. Kisa cha yeye na Sayyidina al-Hasan alipotukua tende ya zaka akaijalia katika kano lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kh kh irmi biha ama alimta anna la nakulu sadaqa, huyu wewe sisi hatuli zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia muyukue, naye ni kijana mtoto miskini, kijana ameona, lakini nini, lazima tumpe mafundisho. Talia mwate alie. Waswahili hukwambia ukicha mwana kulia utalia wewe. Lazima umfundishe awe na apate kuelewa hili lafaa au hili halifai, hili lastahiki, hili halistahiki, ili aelewe kwa makini, aelewe kwa upanufu, ajue ni lipi zuri na ni lipi baya, ni lipi lafaa, ni lipi halifai, ni lipi lapendeza, ni lipi halipendezi. Na haya ni majukumu kwetu sisi wazazi Kuwasimamia watoto wetu katika kuwafundisha kizuri kizuri zaidi, kibaya kibaya zaidi, na tusiwe na imani wakati wa kuwa hili jambo ni baya. Utakuta baadhi ya wazazi akisikia kijana chake hufanya jambo baya, atakuuliza hufanya kipi katika moyo wake? Akiambiwa unena haiyambo, si kama kuwa kadhaa. La, baya ni baya, hakuna baya haliyambo. Baya ni baya, yatakiwa awalul wahla, first step, umuoneshe kwamba hili ni baya na hili halitakiwi, na usimuoneshe kwamba ni baya na halitakiwi lakini wewe waweza kulisamehe. La, siwezi kulisamehe baya kama hili litendeke. Shati uwe strong, hili ni baya, ni baya na siwezi kulisamehe jambo kama hili. Kadhalika na jambo zuri, wakati tunapomuona kijana amelifanya, tuitahidi katika kumpongeza na kumsapoti na kumzawadia kama itawezekana. Wale vijana ambao kwamba mashallahu wapenda wakiwaona nyinyi huya kuketi mketi kusoma Qur'ani na wao kusoma Qur'ani, muwapongeze, muwazawadie. Na wale vijana ambao kwamba wapenda kuangalia zipindi zipindi, muwakataze. Na mtaweza hiyo mkawakataza, na nyinyi wenyewe hamukosi, saa zote mko zipindini. Yao kuna vijana sasa yao hawayui umuhimu wa Ramadhani, lakini wataona nyinyi wa zamani taka TV nini, anta kuangalia kadhaa, kuna kuwasha hii Ramadhani, mimi sikufunga. Haelewi yeye, umemtia yeye kijana kwenye ushetani tele. Sasa wewe wajaribu wewe mwenyewe, manake sasa yao umekuwa wasikitika imekuwa Ramadhani na kipindi ni muhimu. La haula wala quwwata illa billah. Badala ya kufurahika alhamdulillah imekuwa Ramadhani taniatisha kipindi, wewe umenena Ramadhani hiyo na kipindi kimepandia moto. Subhanallah. Haya ni katika maasia ya nyoyo. Katika maasia ya moyo ni kusikitika kwamba kheri waikosa kwa ajili ya jambo la lahu na lahu, la upuzi na la upumbavu na jambo ambalo kwamba halina maana. Sasa utakuta na vijana na wao namna hiyo hiyo, ama aba sijui nini. Kuandie vijana. Na katika makosa makubwa yapatikanao katika sasa ni kuwapa vijana simu. Hapa ndo tumefeli na kutowaangalia simu zao zina vitu gani au zatumika na kitu gani, zatumika na nini. Pia hili limetufanya wazazi wengi wafeli katika jambo kama hili. Limeharibu mazingira ya vijana wengi, wamekuwa vijana mudminina, yani hawaoni hawasikii. Kijana saa zote yeye uko kwenye simu, saa zote uko kwenye tab, saa zote uko kwenye kompyuta, saa zote uko kwenye TV. Lakini kwa ufupi, ni kipi kilosababisha mpaka kuwe namna hii? Wazazi kukosa time ya kukaa na watoto wao. Aliona ngoja nimnunulie tab, ngoja nimnunulie iPad, ngoja nimnunulie simu, ngoja nimnunulie smart TV ili asipate kunishughulisha. Mweke kijana kwa ndani kitoto kuwekwa tini na tupa yake au na kibofu, akawashiwa smart TV, akawashiwa zikatuni, hajui. Ule kijana akili zake huwa ni akili za kikatuni katuni, hana akili, hana nudhuji, kukua kimaarifa ya kisawasawa. Insha Allahu Taala, leo tutakomea hapa. Ndiyo tumechelewa kuanza, lakini hichi kilikuwa kama kionjo na ukumbusho wa kuwa hili darasa letu insha Allahu Taala tutajaribu kuendelea nalo katika malezi, tuangalie tutafikia wapi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.